Swala
Swala la filamu leo tumeona tuzo zimetolewa, lakini wewe ni mmoja wa wasanii ambao ulitangaza kwamba unastaafu kuigiza. Kwanza kwenye hilo la kustaafu kuigiza, tunataka kuzungumzie kitu gani ambacho kimepelekea labda ustaafu?
na release series yangu mpya mapema mwezi unaokuja, mwanzoni kabisa, the first week ya mwezi unaokuja. Kwa hiyo hapo ndio nitaongea kwa nini nimeamua ku staff na kubaki nyuma ya kamera. Yeah, kwa hiyo kwa sasa nikiongea siku hiyo ya kuzindua nitakuwa sina kitu kingine cha kuongea.
Okay, sawa. JB, kama mkongwe kwenye swala zima la filamu, leo tumeshuhudia kuna vijana chipukizi ambao wameweza kupata tuzo, lakini pia moja ya kijana ambao unamsimamia wewe ni miongoni mwa wawili ambao wameweza kupata tuzo.
Wawili.
Labda kwenye hili unaweza ukazungumziaje kwenye kizazi kipya hiki cha sanaa ambacho kinakuja?
Mimi I'm happy kwa sababu tunapokuwa tunafanya casting tuna matatizo makubwa sana ya waigizaji wa kiume. Wengi si wazuri sana. Kwa hiyo tunapopata waigizaji wa kiume wazuri, maana yake soko letu linatanuka, hasa wakiwa vijana. Kwa hiyo kwa mimi ni furaha kwa sababu hawa vijana mbali ya kuwa wameshinda tuzo, sasa hivi wamekuwa wakichukuliwa katika series nyingi. Kwa hiyo tumezalisha watu wengi zaidi. So I'm happy.
Sawa, labda neno la faraja sasa kwa vijana ambao ni chipukizi wanakuja kwenye swala zima la kuigiza, unawaambia nini?
Nawaambia kuna tofauti ya kupenda na kuweza. Unaweza ukapenda lakini usiweze. Kwa hiyo wanatakiwa wajichunguze kabla hawajaja, wanaweza. Wakigundua kama wanaweza tunawakaribisha. Sisi kabla hatujafanya film tunafanya audition. Wote unawaona wale kwenye Ikufuma walifanya audition. Hawakupita hivi hivi. Walifanya audition, wakashinda, tukawapa nafasi. Kwa hiyo sisi hatufanyi kazi bila kufanya audition. Hiyo ndio utaratibu wetu. Na sisi Jerusalem tuna kazi nyingi sana. Kama mwaka huu unaokuja tutakuwa na kazi nyingi sana. Na tutakuwa tunafanya kazi na television nyingi sana. Kwa hiyo kama wanaweza tunawakaribisha.
Okay, JB, nje ya kuigiza wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, wa timu ya Simba. Unaweza ukazungumziaje kuhusiana na swala zima la timu ya Simba kwa sasa hivi?
Leo ni usiku wa tuzo.
Huwezi kuzungumzia.
Naongelea tuzo.